Mengine ya wadi siku 2 kabla ya uchaguzi huo, huku wakazi wa eneo bunge la Msambweni wakijitayarisha na uchaguzi mdogo siku ya Jumanne. Mashirika ya kijamii wamewahamasisha wakazi hao katika eneo la Ukunda kupiga kura kwa amani. Fatma Ngwena na taarifa hiyo.
Kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Msambweni utakaofanyika Jumanne zimekamilika, huku siasa za kurushiana vijembe kati ya wanasiasa mbalimbali zikishuhudiwa na kuleta migawanyiko katika eneo hilo. Mashirika ya kijamii kutoka kaunti ya Kwale yamewataka wakazi kutoendeleza chuki baina yao kutokana na tofauti zao za kisiasa.
Wanasiasa wanaopigania wajue kwamba wasifanye siasa za vita wala siasa za kumwaga damu.
Mshirikishi wa shirika la Human Rights Agenda Mwinyi Haji Chamosi ameitaka serikali kufuatilia kwa karibu matumizi ya mitandao ya kijamii ambayo imekuwa ikichochea moto na tofauti za kisiasa kati ya wagombea wakuu wawili wa kiti hicho ambao ni Omar Boga wa ODM na Faisal Abdullah Bader ambaye ni mgombea huru.
Tuomba wananchi wa Msambweni na Kwale kwa jumla waweze kumaintain amani wakati huu ambacho elekea kwa uchaguzi.
Kulingana na Nehemiah Bitok, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Msambweni, hali ya usalama katika eneo hilo imeimarishwa vilivyo tayari kwa uchaguzi huo.
Tumepanga na tumedeploy officers adequately ya kutoshea, na message yangu kwa watu ya public is that wakuje wapige kura na waende nyumbani wangojee matokeo.
Tayari maafisa wa uchaguzi wamepokea mafunzo sawa na baadhi ya vifaa vitakavyotumika katika uchaguzi huo. Fatma Ngwena, TV47 kutoka kaunti ya Kwale.